Hili linaweza likawa linawahusu watu wengi sana ambao sasa hivi wanakuwa wananisikiliza na linashabihiana kabisa na masuala mazima ya kuwa na msongo wa mawazo, lakini pia kuwa na upweke, lakini pia kuwa na tunasema hali ya kutokutaka kuchangamana na watu.
Mhm. Mm. Hiyo depression sasa hiyo.
Hii yote hii humpelekea mtu kuwa na ile tabia ambayo inamfanya apende kufanya kitu kimoja kwa muda mrefu, hasa akiwa peke yake. Na kitu hiki kinaitwa binge watching ama binge watching,
Bana, hatari kweli kweli.
binge dash watch. Umeona, hii inahusisha ile hali ya mtu.
Mhm. Ndio.
Kwa sasa hivi tumekuwa kuna maendeleo mengi ya sayansi na teknolojia bana.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo mtu anaweza akaangalia tuseme tamthilia zile za wenzetu unakuta zimetoka 1 mpaka 12.
Ah, okay. Mm.
Asili zile.
Ndio
Ndio.
Eh.
Netflix yuko Disney Plus anaweza akaangalia huko kote kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho bila kuchoka wala kufanyaje, kwa sababu tu ana hiyo changamoto ya kuwa na mchangamano na watu, ana depression, ana misongo ya mawazo hivyo tumezungumza, si ndio?
Ehe. Ndio. Eh.
Kwa hiyo yeye
Mm, mm.
Na Yusto, hizo situation zinatokea.
kimbilio lake pekee
Unajua hata mimi kuna wakati ishai kunikuta hiyo, wakuta bana ile usiku mzima wewe unaangalia movie tu hata usingizi haukati.
Yeah.
Ndio bana.
Unatoboa mpaka saa 10, saa 11 unaikuta hii hapa.
Mm.
Hiyo ni hatari hiyo.
Sema kuna ile hiyo ya kuogopa watu hiyo bana, hiyo inatokea.
Eh.
Kuna wakati unajikuta yani hutaki kuonana kabisa na watu, yani unataka uwe mwenyewe mwenyewe
Mm.
Mwenyewe mwenyewe tu.
tu, na hata kama ni hizi njia basi unajikuta unapita chocho, yani huwezi kupita barabara kuu ili uweze kuonana na watu.
Dhahama. Eh. Hiyo ni dhahama kweli kweli hiyo.
Inatokea hatari.
Mhm.
Kwa hiyo University of Texas wenyewe walitafuta idadi fulani ya vijana wakawafanyia huu utafiti kwamba kwa nini wanapenda kufanya hivyo.
Ndio.
Wakagundua kwamba watu wengi ambao wanapenda kuangalia filamu kwa muda mrefu, tamthilia hizi kwa muda mrefu, unakuta hata kama si tamthilia, anaangalia filamu labda ya kwanza, ya pili, ya tatu, yani
Mm. Mm. Ah, okay. Mm, mm, mm.
Mm.
ikiisha anabandika nyingine, ikiisha anabandika nyingine.
Hatari hiyo.
Kwa nini huwa wanafanya hivyo? Basi wakagundua kwamba watu ndio wana misongo ya mawazo, kuna namna fulani hivi yani wao wanajihisi, kuna namna pia hawataki kuchangamana na watu, yani ni watu ambao wanajihisi kuwa wa peke yao sana.
Ah.
Mm, mm.
Umeona bwana?
Wanahisi wametengwa.
Ah, okay. Mm.
Ehe, lakini pia kuna kitu kingine ambacho kinashabihiana na kuwa na ama kujihisi kwamba mimi nikienda kuchangamana na watu chochote nitakachokiongea watahisi kiko negative. Ehe, nilikuwa na
Ah, ile hali ya kujihofia ile.
kuna Wakenya bana wenzetu wale wanaofanya comedy, kuna jamaa mmoja hivi sijui kama mshawahi kumfuatilia, ni mwembamba fulani hivi, kuna klipu zake nyingi sana huwa anaziigiza za kutengwa na watu.
Ndio. Mm.
Yani anaenda akikuta watu wanazungumza pale, akianzisha tu la kwanza, huyo watu wanaondoka.
Mm. Shei kumuona huyo jamaa bana shei kumuona we.
Kwamba mzee wa kutoa maboko.
Mzee wa kuto
Kwa hiyo watu kama
Eh.
au kwamba achelewe dakika 2
wale
Ah, ngoja ngoja ngoja.
mbele.
Lakini kwenye uhalisia ujue sio kila mmoja anaweza kuzungumza kwenye kundi la watu.
ile ndio.
Iko wazi.
Umeshanielewa eh?
Na sio kila mtu anaweza kana confidence ya kutoa jambo lolote.
Ehe.
Kuna mwingine yeye anajihisi
Yeah. Yaani ukiondoa confidence, mtu anaweza kuwa na confidence ya kutosha ya kuzungumza mbele za watu, lakini anazungumza nini mbele za watu?
Okay. Mm.
Ndio.
Mm, ndio.
Unajua kile unachokizungumza ndio identity yako. Watu wanajua huyu mtu IQ yake iko vipi au yupo kwenye level gani ya umri, unajua na vitu kama hivyo.
Ndio.
Unajua kuna mtu ambaye hawezi kujiuliza kwamba hiki nitakachozungumza jamii itaniona na IQ kiasi gani.
Eh.
Si unaelewa eh? Lakini yuko yule mtu ambaye hana confidence ya kuongea kwenye kundi la watu.
Mm. Okay.
Haijalishi anaongea kitu positive, haijalishi anaongea negative.
Mm. Hatari kweli kweli.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo sasa, hii si kitu cha kizuri kuendelea kukifanya. Ndio sababu pia unashauriwa katika kutafuta wataalamu wa kupe counseling ya namna gani wewe utaweza kuishi na watu ambao wewe unawakimbia, lakini pia wewe mwenyewe kujiamini na kutoka mbele za watu kwa ajili ya kuweza kuchangamana, kwa sababu kukaa muda mrefu kufanya kitu kama hiki tena mwili hautikisiki au ufanyaje, kuna madhara mengine yanaweza yakatokea kiafya.
Mm. Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo haishauriwi sana, angalia ndio, lakini usivuke ule muda ambao unatakiwa.
Ah.
Oh yeah.
Kwa hiyo ngoja ngoja ngoja. Hivi kwa wakati mwingine pia si unaweza kuwa una ule ubani wako ule wa moyo. Umeona bana, unapokutwa na situation kama hiyo,
Mm.
Ndio.
unaweza ukapiga tu simu moja.
Sasa unakuta hata ubani naye umwamini.
Eh.
Nategemeana.
Ah.
Au uko single.
Sio
Inatokea.
Sio single tu, inategemeana labda na situation yenyewe ya kumweleza wa ubani.
Eh.
Unajua sio kila situation zote kwamba unaweza ukamweleza ubani.
Yani mtu yule tunasema, unajua tukiondoa hapa tuzungumzi wale wapenzi ambao mmekutana jana, mmekutana juzi.
Na kuelewa.
Tunazungumza una mtu official.
Unaishi naye, yani yupo kwenye mipango.
Unaishi naye, aidha anaweza kuwa ni mchumba.
Mhm.
Umeona bana eh?
Mm.
Yeye kujua upo kwenye situation gani kwa wakati huo, nadhani inaweza kuwa ni rahisi kuliko mtu
Unajua
Ndio.
mwingine yoyote.
kuna ile hali ambayo inatokea kwamba mara nyingi wewe ndio unamwelekeza hard time.
Eh. Na
Yaani wewe ndio unampa taarifa za hard time, lakini wewe hujawahi kupata taarifa kutoka kwake ile ya hard time, na hata kama unapata basi ni ile mara chache.
sasa ukiangalia hiyo hautaendelea, hautatoka kwenye kile jambo, kwenye lile jambo ambalo linakutatiza.
Kabisa.
Wewe kama unasumbuliwa na mtu wa kufunguka, funguka.
Sura inaongea. Sura unajua kuna hali tu ya kawaida hata bwana Kibona hapo na ndugu yangu Yusto.
Eh. Ndio.
Siku bwana ukija ukiwa umetoka na maseke nyumbani, tukipiga story mbili tatu, kwa sababu wewe si mshikaji wangu bana.
Mm. Mm, mm, mm.
Unakuwa
Kila siku tuko wote kijiweni hapa.
Ndio.
facial expression hiyo sasa.
Kwa hiyo bana nikipiga story na wewe mbili tatu najua hapa bana
Unaelewa tu kwamba huyu yuko sawa, yuko
Kuna shida.
Yusto hayuko sawa huyu.
sawa.
Eh.